Kitu cha kwanza kabla haujachukua maamuzi ya kujaji au kumzungumzia mtumishi wa Mungu yoyote, cha kwanza unatakiwa uangalie muda ambao ametembea na Mungu. Muda ambao ametembea na Mungu ni muda ambao unaweza kukupa matokeo kamili kwamba huyu mtu si mtu wa kujibizana naye kiasi hiki au cha kumfuatilia kiasi hiki. Kuna baadhi ya watu wengi wanajiuliza kwa nini Askofu Josephat Gwajima anafanya mikutano kila Tanzania, kila mkoa wa Tanzania. Je, anawezeshwa na nani? Na kwa nini aweze kufanya mikutano hii kwa wingi sana na bila kutoza sadaka? Je, ni nani aliyopo nyuma yake? Kitu cha kwanza kabla ya kujiuliza jambo kama hili, unatakiwa unapima muda ambao ametembea na Mungu. Kitu cha kwanza ambacho ukipima, unaangalia muda ambao ametembea na Mungu na idadi na mwitikio wa watu katika taifa la Tanzania, ndipo unapoweza ukapata majibu kwamba mtu huyu je, anasapotiwa au kwa sababu mikutano inatumia gharama kubwa sana, lakini je, ni siasa inayomsapoti au ni chama kinachomsapoti? La asha, hakuna kitu cha namna hiyo. Ngoja nikwambie jambo moja. Ukitaka ujue, angalia safari yake ya huduma kuanzia miaka ilivyokuwa inaenda na mpaka sasa alipofikia. Hata utajiri wake usikufanye uumize kichwa sana. Angalia muda aliyotembea na Mungu, ni muda mwingi sana ambao unapima tu kiwango cha mtu kufika mahala. Jiulize hilo swali kabla ya kujaji chochote. Mungu akubariki sana. Barikiwa.